Kuhusu mambo makubwa sana kwenye maisha yako,
When we talk about redemption, we are speaking about great things in your life.
mambo makubwa ambayo hayakuwepo kwako
Great things that were never in you,
sasa yanakuja kwako.
but are now coming to you.
Unaposema kukombolewa,
When you speak about redemption,
it means, ina maana kwamba
it means
kuna kitu ambacho kilikuwepo kwako
there is something that was in you,
au kilikuwa ni haki yako,
or it was your right,
lakini kuna mtu akaharibu
but somebody destroyed it,
au kuna kitu kikaharibu.
or something destroyed it.
Tunapoongea kuhusu ukombozi wa mwanadamu
When we speak about redemption of a person
kumpitia Yesu Kristo, ina maana kwamba mwanadamu alikuwa na haki lakini akanyang'anywa.
through Jesus Christ, it implies that a person had his rights, but his rights were snatched away from him.
Hivyo Yesu akaja kukomboa.
So Jesus came to offer redemption.
Na leo tunaenda kuongea kwa ajili ya ukombozi.
And today, we are going to speak about redemption.
Tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya ukombozi.
We are going to perform prayers upon redemption.
Kile ambacho kilichukuliwa, kile ambacho kiliibiwa, kiweze kurudishwa kwako.
Whatever has been taken, whatever has been stolen, that it should be returned.
Sema amina kubwa.
Say amen.
Today is your redemption.
Leo ni siku ya ukombozi wako.
We are going to redeem
Tunaenda kukomboa
whatever was stolen,
chochote kilichoibiwa,
whatever was taken away from you.
chochote kilichochukuliwa kutoka kwako.
We talk of your progress that was stolen.
Tunaongelea maendeleo yako ambayo yaliibiwa.
We talk of your success that was stolen.
Tunaongelea mafanikio yako yaliyoibiwa.
We talk of those that were great in you, but now they are no longer there.
Tunaongelea yale makubwa ambayo yalikuwa ndani yako lakini hayapo tena.
We talk of successful life that was there, but now is no longer there.
Tunaongelea maisha ya mafanikio ambayo hapo kwanza yalikuwepo lakini sasa hayapo.
When we talk of redeeming land,
Tunapoongelea ukombozi wa ardhi,
many don't understand.
wengi hawaelewi.
They think that people just talk of land, redeeming land, and they believe that there's nothing important in it.
Wanafikiri tu watu wanapoongelea ardhi wanaongelea tu na wala hakuna kitu cha msingi ndani yake.
But today I want to tell you,
Lakini leo nataka kukwambia
there's something that is very, very important
kuna kitu cha msingi sana kwenye ardhi.
in land. Because whatever you see
Kwa sababu chochote unachokiona
is coming from land.
kinatokana na ardhi.
This building, whatever you see in it,
Hili jengo, chochote unachokiona ndani yake kinatokana na ardhi.
comes from land. Your clothes, the shoes you are wearing, coming from land.
Nguo zako, viatu unavyovivaa zinatokana na ardhi.
The chair you are sitting is a land product.
Kiti unachokalia ni mazao ya ardhi.
Somebody went and cultivated something,
Mtu alienda akapanda kitu,
and somebody got something from it.
akavuna kitu kutoka pale na akatengeneza kiti ambacho unakikalia.
And then you have a chair that you are sitting on. I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
Without a progress,
Bila maendeleo,
without a successful life,
bila maisha ya mafanikio,
you are nothing.
wewe si chochote.
And God's plan is to bring you a successful life,
Na mpango wa Mungu ni kukuletea maisha yenye mafanikio,
to bring and recover your life back.
kuleta na kurudisha maisha yako tena.
Now, what is happening?
Nini kinachotokea?
Listen, the devil knows very well
Sikia. Ibilisi anajua vyema kwamba kupitia ardhi unakwenda kubarikiwa.
that through land, you are going to be blessed. Through land, you are going to be successful.
Kupitia ardhi unakwenda kufanikiwa.
And what he does, he makes sure
Na kitu anachokifanya ni kuhakikisha, anahakikisha
that something is wrong
kwamba kitu hakiko sawa kwenye ardhi.
through the land. That's why you find charms.
Ndio maana unakuta
You find charms being thrown in the land.
uganga unatupwa kwenye ardhi.
Some do whatever witchcraft they can do
Wanafanya uchawi wa aina yoyote wanaoweza kuufanya kwenye ardhi,
to the land, so that whatever you do
ili chochote unachokifanya kisifanikiwe.
won't be successful. Whatever you do won't be successful.
Ili chochote unachofanya kisifanikiwe.
And some can even curse.
Na wengine wanalaani
They can curse whatever you do
chochote, wanalaani chochote unachokifanya kwenye ardhi.
through the land. Then now when you're starting to do whatever you're starting to do,
Na sasa unapoanza kufanya chochote unachokifanya ama chochote ambacho tayari unafanya hakifanikiwi.
or whatever you are doing won't be successful. In the book of Genesis 3 verse 17,
Kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17
this is through the fall of a human being. We talk of the fall of human being.
tunaongelea anguko la mwanadamu ambalo lilitokea kwa Adam na Hawa
That's Adam and Eve. After sin,
baada ya kutenda dhambi.
that's when the fall began.
Hapo ndipo anguko lilipoanza.
And God came to Adam and Eve,
Na Mungu akaja kwa Adam na Eva
finding that they had sinned,
na akagundua kwamba wametenda dhambi,
he cursed them.
akawalaani.
But listen what happened.
Lakini sikia kilichotokea.
God cursing Adam and Eve,
Mungu alipolaani Adam na Eva,
he cursed the land.
alilaani ardhi.
He cursed the land.
Alilaani ardhi
Because through cursing the land,
kwa sababu kwa kupitia kuilaani ardhi, kwa kulaani ardhi,
by cursing the land, Adam and Eve was not going to be successful in their life.
alijua kwamba Adam na Eva hawatakuwa na mafanikio.
But if he had not cursed the land, still they will be successful.
Kama asingeilaani ardhi, wangekuwa na mafanikio.
In the verses 17, Genesis 3 verses 17,
Mwanzo 3 mstari wa 17, Biblia inasema,
the Bible says, and unto Adam,
akamwambia Adam,
he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
and hast eaten of the tree of which I commanded thee,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza
saying, thou shalt not eat of it.
nikisema usiale,
Cursed is the ground.
ardhi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of your life. God cursed the ground
Mungu alilaani ardhi
so that whatever Adam will do
ili chochote Adamu atakachokifanya kisifanikiwe.
will not be successful. Sometimes the devil knows about your success.
Wakati mwingine Ibilisi anajua kuhusu mafanikio yako.
He knows the business you're trying to do at Kilombero.
Anajua biashara unaojaribu kufanya Kilombero.
He knows what you're trying to do at home.
Anajua unachojaribu kukifanya nyumbani.
He knows you're struggling for your progress,
Anajua unahangaika kwa ajili ya maendeleo yako, kwa ajili ya mafanikio yako.
for your success. And he rushes to the ground.
Anakimbilia kwenye ardhi.
He rushes to the land.
Anakimbilia kwenye ardhi.
And people don't understand that.
Na watu hawaelewi hilo.
To them, through the evil spirit, they know very well that if they want to make you to be poor,
Kwa roho chafu wanajua vyema sana kama wanataka kukufanya maskini,
they want to bring problems in your life,
wanaenda wakitaka kuleta matatizo kwenye maisha yako, wanakimbilia kwenye ardhi.
they rush to the land. They rush to land.
Wanakimbilia kwenye ardhi.
But to us, most of us, don't understand.
Lakini kwetu, kwa wengi wetu hatuelewi.
You keep on praying, please, Lord, do something for my life.
Unaendelea kuomba, tafadhali Mungu, fanya kitu kwa ajili ya maisha yangu.
My business is breaking apart.
Biashara yangu inavunjika.
My business is falling apart.
Biashara yangu inaanguka.
My marriage is breaking apart.
Ndoa yangu inaanguka.
My life is ruined.
Maisha yangu yanaharibika.
And the devil is laughing.
Na shetani anacheka.
Those witch doctors are laughing.
Wachawi wanacheka.
They know that they've done something in the land.
Wanajua kwamba wamefanya kitu kwenye ardhi.
But if you are aware of that,
Lakini kama unalitambua hilo na ukaomba
and you pray to break whatever they've done in the land,
kuharibu chochote walichofanya kwenye ardhi, maisha yako yatafunguliwa.
your life will be opened. Your blessing will return back to you.
Mafanikio yako yatarudi kwako.
Whatever they've taken away from you will be returned to you.
Chochote walichochukua kutoka kwako watakirejesha kwako.
That's why today we are going to pray and bless the land wherever you are and whatever you are doing, so that the good things might be returned back to you.
Ndio maana leo tunakwenda kuomba na kuibariki ardhi kokote ulipo na chochote unachokifanya, ili kwamba mambo mazuri yote yarudishwe kwako, ili maisha yako mazuri yarudishwe kwako.
The good life must be returned back to you. Can somebody clap for Jesus?
Kuna mtu anaweza kumpigia Yesu makofi?
Can somebody say a big amen for Jesus?
Kuna mtu anaweza kupiga kelele kwa Yesu?
Sometimes when you are walking,
Wakati mwingine, wakati unatembea, unaigundua jambo,
you'll discover something. You find things are thrown somewhere on the way.
unakuta vitu vimetupwa njiani.
The reason behind it,
Sababu ni
that someone will come and step on them
wanakusudia kwamba mtu aje kuyakanyaga ili kwamba chochote ambacho mtu huyo anakifanya kiharibike.
so that everything that is doing will be ruined. What you are supposed to do
Unachopaswa kukifanya ni kuhakikisha
is to make sure that wherever you are
kwamba kokote ulipo na chochote unachokifanya,
and whatever you are doing, no one is going to tamper with your life.
hakuna mtu anakwenda kuchezea maisha yako.
No one is going to tamper with your life.
Hakuna mtu anakwenda kuchezea maisha yako.
That's why you've come with soil
Ndio maana umekuja na udongo kutoka kwenye ardhi unayotokea, kutoka kwenye sehemu unayotokea, na tunakwenda kuomba, na tunakwenda kuomba ili kwamba chochote walichofanya, chochote walichopanda,
from the land where you are coming from, from the place where you are coming from. And we are going to pray. We are going to pray so that whatever they've done, whatever they've planted, whatever evil thing they've planted, won't be successful.
chochote cha uovu walichokipanda kisifanikiwe, kisifanikiwe.
Won't be successful. You must make sure, we must make sure that where we are standing upon, at the place of your business, your home area, at place of your work,
Unatakiwa uhakikishe, tunapaswa tuhakikishe kwamba kokote ambapo tunasimama, kwenye sehemu ya biashara yako, nyumbani kwako, kwenye sehemu ya kazi yako,
no one is tampering with the ground.
hakuna anayecheza na ardhi.
No one is tampering with the land.
Hakuna anayecheza na ardhi.
Because your communication
Kwa sababu kwa ajili ya mawasiliano yako imeunganishwa na ardhi.
is connected with the land. Your communication is communicated with the land.
Mawasiliano yako yameunganishwa na ardhi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
When God is bringing an assignment of blessing
Mungu anapoleta baraka
and he needs to bless your life,
na anataka kubariki maisha yako,
maybe through your business,
labda kupitia biashara yako,
maybe your marriage,
labda ndoa yako,
maybe whatever you're doing, maybe your work.
labda kazi yako.
First, God connects you with the land.
Kwanza Mungu anakuunganisha na ardhi.
The first thing, God connects you with the land.
Cha kwanza Mungu anakuunganisha na ardhi,
Because without connection to the land,
kwa sababu bila muunganiko kwenye ardhi
you won't bear the fruit.
hautapata matunda, hautapata mibaraka.
You won't receive the blessing. In the book of Exodus
Kwenye kitabu cha Kutoka
3, starting from verses 2,
3 mstari wa 2,
an angel of the Lord appeared unto him in the flame.
malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Remember, this was Moses.
Kumbuka huyu alikuwa Musa,
He was pasturing,
alikuwa anachunga,
and while pasturing,
na wakati anachunga
from nowhere, he saw a flame.
akaona moto.
There was fire.
Kulikuwa na moto,
But that fire was burning nothing.
lakini huo moto ulikuwa hauchomi chochote, lakini kulikuwa na moto.
But there was fire. When he went nearer,
Aliposogea karibu, akasikia sauti ya Mungu, na Mungu akamwambia Musa,
he heard the voice of God. And God told Moses the purpose of his visitation.
na akamwambia Musa sababu ya kumtembelea.
It was a visitation
Ilikuwa kutembelea ambayo ilikuwa na sababu
that had a purpose to take Moses back to Egypt
kumrudisha Musa Misri,
so as to take the Israelites out of Egypt
ili kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
to the promised land. And verses 2 talks about the angel, speaks about the angel.
Na kwenye mstari wa 2 inaongelea kuhusu malaika,
And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire
na malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire,
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto,
and the bush was not consumed.
nacho kijiti hakikuteketea.
Verse 3.
Mstari wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa
And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt.
niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Why the bush is not burnt. Verses 4.
Mstari wa 4,
And when the Lord saw that he had turned aside to see,
na Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
God called him out of the midst of the bush
Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
and said, Moses, Moses. And he said, Here I am.
Akasema, mimi hapa.
And he said,
Na akasema,
Draw not nearer,
Usikaribie hapa.
Draw not nigh here,
Usikaribie hapa.
but put off thy shoes
Vua viatu vyako miguuni mwako,
from off thy feet. For the place whereon thou standest is holy ground.
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Listen, this was God's word speaking to Moses.
Sikia, haya ni maneno ya Mungu anayomwambia Musa.
Moses was drawing nearer to the bush.
Mungu alikuwa anasogea karibu na kile kijiti.
God, the first thing God wanted to do,
Kitu cha kwanza Mungu alichotaka kukifanya,
he knew there was a purpose of the visitation.
alikuwa anajua kwamba ana sababu ya kumtembelea.
He knew there was a reason of coming to Moses.
Alijua kwamba kuna sababu ya kuja kwa Musa.
But if he could speak anything to Moses
Lakini angeongea kitu chochote kwa Musa
before preparing the way for Moses,
kabla ya kumtengenezea Musa njia, Musa asingefanikiwa.
Moses will not be successful. So first, God did something to the land.
Hivyo kwanza Mungu alifanya kitu kwenye ardhi.
He broke whatever was put there.
Aliharibu kila kilichowekwa pale.
He took out whatever evil was put in the land.
Aliondoa kila uovu uliokuwa kwenye ardhi.
He anointed the land and made the land holy.
Akaiweka wakfu ardhi. Akafanya nchi kuwa takatifu.
He made the land holy so that Moses can be prepared enough
Akaifanya nchi kuwa takatifu ili Musa aandaliwe vizuri
for the mission that God was going to bring for him.
kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu alikuwa anamletea.
Some people just start their business like that.
Watu wengine wanaanza tu biashara zao, wanaanzisha tu biashara maisha yao
They start their life that way without seeing any preparation from God.
bila kupokea maandalizi yoyote kutoka kwa Mungu.
They don't prepare the land for them. They don't prepare the land for their life.
Hawaandai ardhi kwa ajili yao. Hawaandai ardhi ya maisha yao.
They just start their business.
Wanaanza tu biashara, wanaanza tu kazi, na mwishoni mwa siku
They just start their work. At the end of the day, within no time, things are broken apart.
na baada ya muda vitu vinaharibika.
There is no blessing.
Kunakuwa hamna mibaraka, hamna faida,
You don't see profit. Because the devil was just right there at the land.
kwa sababu ibilisi alikuwa kwenye ardhi, kwa sababu roho za adui zilikuwa kwenye ardhi.
Those evil spirits were the land. They made sure they are breaking everything that we are doing.
Wanahakikisha wanaharibu kila unachokifanya.
So what are we going to do today?
Nini ambacho tunakwenda kukifanya leo?
We are going to make sure we prepare the land.
Tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaitengeneza ardhi ili kila uovu aliofanya kwenye ardhi uharibiwe kwa jina la Yesu.
Whatever evil they did in the land must be broken in Jesus' name. Whatever charm they put in the land must be broken in Jesus' name.
Uchawi wowote walioweka kwenye ardhi uharibiwe kwa jina la Yesu.
Must be spoiled in the name of Jesus.
Uharibiwe kwa jina la Yesu,
So that you will be successful again.
ili ufanikiwe tena.
So that you will be successful again.
Ili ufanikiwe tena.
Is there anybody who believes
Kuna mtu yoyote anayeamini kwamba kwa kupitia maandalizi yanayoenda kufanyika leo, kupitia maombi, maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa?
that through preparation that is going to be done today, through prayers, your life will not be the same again? If you believe, shout for Jesus.
Kama unaamini, piga kelele kwa Bwana Yesu.
If you believe, shout for Jesus.
Kama unaamini, piga kelele kwa Bwana Yesu.
If you do believe, shout for my Jesus.
Kama unaamini, piga kelele kwa Bwana Yesu.
I was speaking to somebody this week,
Nilikuwa naongea na mtu wiki hii na nikamwambia
and I told him, we are going to make sure we are preparing the land for blessing.
tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaandaa ardhi kwa ajili ya baraka.
We are going to prepare the land for our blessing.
Tunaenda kutengeneza ardhi kwa ajili ya mibaraka.
And he told me, Prophet,
Na akaniambia, Prophet,
this is done through those evil spirits, those witchcrafts,
hili linafanywa na wachawi na waganga.
those witch doctors.
Hao waganga,
They're the ones who normally say they are preparing the land with their charms.
hao ndio wanasema kwamba wanatengeneza ardhi kwa kutumia uchawi wao.
I told him, yes, they normally do that.
Nikamwambia ndio, wanafanya hivyo.
That's why we are also going to do that.
Ndio maana na sisi pia tunakwenda kufanya hivyo.
We are also going to prepare the land
Na sisi pia tunakwenda kuiandaa ardhi,
to make sure whatever they did into the land,
kuhakikisha kwamba chochote walichokifanya kwenye ardhi, chochote walichokifanya pale kinavunjika kwa jina la Yesu.
whatever they did there is broken in Jesus' name. If they do whatever they do to the land through their charms,
Kama wamefanya chochote walichofanya kwenye ardhi kama uganga, na sisi pia tuna uhakika
we also have an assurance that our Lord also prepares the land.
kwamba Mungu pia anaitengeneza ardhi
The same way he did to Moses,
kama alivyofanya kwa Musa, anakwenda kufanya kwako leo.
he's going to do for you today. He's going to do for you today.
Anakwenda kufanya kwako leo.
He's going to prepare your land.
Anakwenda kuitengeneza ardhi yako.
I don't care whatever have been done to your land.
Sijali chochote kilichofanyika kwenye ardhi yako.
I know there's a way.
Ninajua kuna njia.
My God is able.
Mungu wangu anaweza.
My Jesus is able.
Yesu wangu anaweza.
He has done that several times to many people.
Amefanya hilo mara nyingi.
We have seen it in the Bible.
Tumeiona kwenye Biblia.
He blessed Abraham.
Amembariki Ibrahim.
He blessed Jacob.
Alimbariki Yakobo.
He blessed Joseph.
Alimbariki Yusufu.
He will do that to you also.
Atafanya hivyo kwako pia.
He did that to many.
Alifanya hivyo kwa wengi.
He did that to Daniel too.
Alifanya hivyo kwa Danieli pia.
When Daniel went to a foreign land
Danieli alipoenda katika nchi ya kigeni kama mtumwa,
as a slave, he ended up as a prime minister.
aliishia kuwa waziri mkuu.
So I don't care if you're coming from Singida, from Moshi, from Mwanza, from Luo area, the way I come from, God is going to make a way for you.
Haijalishi unatoka wapi, kutoka Moshi, kutoka Mwanza, kutoka vijijini kama mimi ninapotoka, Bwana anakwenda kufanya njia kwa ajili yako.
He's going to make a way for you.
Bwana anakwenda kufanya njia kwa ajili yako.
He's going to make a way for you.
Bwana anakwenda kufanya njia kwa ajili yako.
This is what Joshua said.
Hili ndilo Joshua alilosema.
Joshua told the Israelites,
Yoshua aliwaambia wana wa Israeli,
wherever your foot will stand upon,
kokote ambapo miguu yako itakanyaga,
wherever land your foot will stand upon,
ardhi yoyote ambayo miguu yako itakanyaga, Bwana anakwenda kukupa hiyo ardhi.
God is going to give that land for you. In other words, He's going to give that blessing
Kwa maneno mengine atakwenda kukupa hiyo mibaraka ambayo yako kwenye ile ardhi.
that is in that land to whatever you'll be doing.
Kwa chochote unachotaka kukifanya utafanikiwa.
You'll be successful in whatever you'll be doing.
Kwa chochote utakachokuwa unakifanya.
So, listen, wherever and whatever you'll be doing,
Sikia, chochote na vyovyote utakavyokuwa unavifanya, iwe biashara,
be it business, God is going to bless it.
Mungu anakwenda kuibariki.
Be it work, God is going to bless it.
Iwe ni kazi, Mungu anakwenda kuibariki.
He is going to bless it.
Anakwenda kuibariki.
Indeed, He's going to bless it.
Hakika anakwenda kuibariki.
There are people who are going to be employed.
Kuna watu ambao wanakwenda kuajiriwa.
There are people who are going to be employed
Kuna watu wanaokwenda kuajiriwa
because God prepared the land where they are standing upon.
kwa sababu Mungu ameitengeneza ardhi waliosimama juu yake.
There are people who are going to have a big and great entrepreneur.
Kuna watu ambao wanakwenda kuanzisha miradi mikubwa.
They are going to run big business
Wanaenda kuendesha biashara kubwa
because there is no more witchcraft.
kwa sababu hakuna uchawi tena.
There is no more witchcraft that is preventing them.
Hakuna uchawi tena ambao unawazuia.
Let's come to the point again.
Tuje tena kwenye point.
Do you want to know why God prepared the land and made it holy for Moses?
Unataka kujua kwa nini Mungu alitengeneza ardhi na kuifanya kuwa takatifu kwa ajili ya Musa?
Do you want to know why God told Moses, why God told Moses that where you are standing is holy?
Unataka kujua kwa nini Mungu alimwambia Musa kwamba anaposimama ni patakatifu?
Whatever is being made holy
Chochote kinachofanywa kitakatifu
can also not become holy if it's not being made holy.
hakiwezi kikawa kitakatifu kama hakikufanywa kitakatifu.
God knew that something has been done in the land.
Mungu alijua. Mungu alijua kwamba kuna kitu kimefanyika kwenye ardhi.
The Israelites have been slaves
Wana wa Israeli wamechukuliwa mateka kwa miaka 400.
for 400 years. The land has opened its mouth
Ardhi ikafungua mdomo wake
and pronounced them to be slaves.
na ikatamka kwamba wao ni mateka.
So if Moses is going to take them out of slavery,
Kwamba kama Musa anakwenda kuwatoa nje ya mateka,
the land must be made holy.
ardhi lazima ifanywe kuwa takatifu.
Starting from where Moses stood,
Ukianzia na pale ambapo Musa alisimama
all the way to Egypt, the land was now holy
mpaka Misri, nchi ilikuwa takatifu sasa.
for the Israelites to come out of slavery.
Kwa hiyo kwa ajili ya wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa.
Have a good news to somebody here.
Nina habari njema kwa ajili ya mtu mmoja.
All the way from Moto Ulao.
Kutoka kwenye moto, kutoka moto ulao.
Today, all the way from Moto Ulao
Kutoka moto ulao leo
to wherever you're going to be,
kwenda kokote unapoenda kuwa,
the land is going to be made holy.
ardhi inakwenda kufanywa kuwa takatifu.
The land is going to be made holy.
Ardhi inakwenda kufanywa kuwa takatifu.
All the way to your business.
Mpaka kwenye biashara yako, ardhi inakwenda kufanywa kuwa takatifu.
the land is going to be made holy. All the way to your marriage life, the land is going to be made holy.
Mpaka kwenye ndoa yako, ardhi inakwenda kufanywa kuwa takatifu.
You are going to stand on the holy ground
Unakwenda kusimama kwenye ardhi takatifu, kwa ambako hapata kuwa na uganga tena, hapata kuwa na uchawi tena.
where there will be no more witchcraft. There will be no more juju. Somebody is going to be blessed.
Mtu anakwenda kubarikiwa.
Clap for Jesus and say a big amina.
Piga makofi kwa Bwana Yesu na useme amina.
Clap for Jesus and say a big amen.
Piga makofi kwa Yesu na useme amen.
Tell your neighbor, watch me tomorrow.
Mwambie jirani yako, niangalie kesho yangu, kwa sababu ninasimama kwenye ardhi takatifu, kwa sababu ambapo hapana wachawi, hakuna roho chafu.
Because I'm standing on a holy ground where there is no witch doctor. There is no evil spirit. I am going to be blessed.
Ninakwenda kubarikiwa, ninakwenda kupokea baraka zangu, ninakwenda kupokea baraka zangu.
I am going to receive my blessing. I am going to receive my blessing. I don't care whatever they say about my life,
Sijali chochote wanachosema kuhusu maisha yangu, kwa sababu sasa ninasimama katika ardhi takatifu.
because now I'm standing on a holy ground. You know, when Moses was leaving that forest,
Musa alipokuwa akiondoka kutoka katika ule msitu,
when he was leaving the place where God spoke to him,
wakati anaondoka kutoka kwenye ile sehemu Mungu alipokuwa akisema naye, alikuwa na uhakika.
he had an assurance. He had an assurance because God, he was standing on a holy ground.
Alikuwa na uhakika kwa sababu alisimama kwenye ardhi takatifu.
Wherever he was going to step upon,
Alijua kwamba kokote anapoenda kupakanyaga inakwenda kuwa takatifu.
it was going to be holy. He was not afraid of Pharaoh anymore.
Alikuwa haogopi. Alikuwa haogopi uchawi tena.
He was not afraid of Pharaoh anymore.
Alikuwa haogopi tena.
Halikuwa mwogopi Farao tena.
Alikuwa haogopi Farao tena.
He was not afraid of Pharaoh anymore.
Alikuwa haogopi Farao tena.
First he ran from Pharaoh.
Kwanza alimkimbia Farao.
But now he was returning to Pharaoh
Lakini sasa alikuwa anamrudia Farao
because something has been done for him.
kwa sababu kitu kimefanyika kwa ajili yake.
God has turned everything up around.
Mungu alibadilisha kila kitu, aligeuza kila kitu.
He was now standing on a holy ground.
Alikuwa anasimama kwenye ardhi takatifu sasa.
No more Pharaoh that he was going to be afraid of.
Hakuwa akiogopa Farao yoyote tena.
This is a good news that I'm bringing back to you right now.
Hii ni habari njema ninayokurudishia leo.
This is a good news that I'm bringing to you today.
Hii ni habari njema ninayokuletea leo.
I know you have been running away from them.
Ninajua umekuwa ukiwakimbia.
You have been running away from them.
Umekuwa ukiwakimbia.
Sometimes afraid of their noise at night.
Wakati mwingine unaogopa sauti zao usiku.
You know, your Pharaoh might be that cat that have been crying in your house.
Farao wako anaweza kuwa yule nyau aliyokuwa analia nyumbani kwako.
Someone told me, Prophet, at midnight, I hear a cat crying.
Mtu aliniambia, nabii, usiku wa manane nasikia paka wanalia.
Meow. That's your Pharaoh.
Huyo ndo Farao wako.
That's your Pharaoh.
Huyo ndo Farao wako.
That's your Pharaoh.
Huyo ndo Farao wako.
Sometimes you can hear birds.
Wakati mwingine unasikia popo.
Some say, I hear sounds through my ears.
Wengine wanasema nasikia sauti kupitia masikio yangu.
And when I go to work in the morning,
Na nikienda kazini asubuhi,
everything gets broken. Everything gets broken.
kila kitu kinavunjwa, kila kitu kinaanguka.
Everything breaks apart. That's your Pharaoh.
Huyo ndo Farao wako.
But I'm assuring you, God is going to do something today.
Lakini ninakuhakikishia leo, Mungu anakwenda kufanya kitu leo.
He is going to bless the land you are staying.
Mungu anakwenda kuibariki ardhi.
No more Pharaoh.
Hakuna Farao tena.
He's going to bless your life.
Anakwenda kubariki maisha yako.
No more Pharaoh.
Hakuna Farao tena.
You are going to be blessed.
Unakwenda kubarikiwa.
You are going to be blessed.
Unakwenda kubarikiwa.
You are returning to your assurance.
Unarejea kwenye hakika yako.
You won't be afraid of the charm anymore.
Hautaogopa tena uganga.
Listen, Moses was not afraid of Pharaoh anymore.
Musa hakuogopa Farao tena.
He was not afraid of Pharaoh's army anymore.
Hakuogopa tena Farao.
Because he had an assurance.
Kwa sababu alikuwa na uhakika.
He was standing on a holy ground.
Alikuwa anasimama kwenye ardhi takatifu.
He was standing on holy ground.
Alikuwa anasimama kwenye ardhi takatifu.
A land that was blessed for him.
Ardhi ambayo ilikuwa imebarikiwa kwa ajili yake.
A land that was blessed for him.
Ardhi iliyokuwa imebarikiwa kwa ajili yake.
A land that had a testimony.
Ardhi iliyokuwa na ushuhuda.
A land that had a prophecy to take the Israelites away from slavery.
Ardhi iliyokuwa na unabii. Kuwaondoa wana wa Israeli kutoka utumwani.
I know today you are going to be blessed because you are going to have a testimony.
Ninajua leo unakwenda kubarikiwa, kwa sababu unakwenda kuwa na ushuhuda.
You are going to have a testimony.
Unaenda kuwa na ushuhuda.
You are going to have a testimony because your life is going to change.
Unakwenda kuwa na ushuhuda, kwa sababu ardhi yako inakwenda kubadilika.
Something's going to happen in your life.
Kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha yako.
You are coming out of slavery.
Unatoka kwenye utumwa.
Your business is coming out of slavery.
Biashara yako inatoka kwenye
Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Somebody clap for my Jesus.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Somebody clap for my Jesus.
Piga makofi Yesu wangu.
Say a big amen for Jesus.
Kisema amen kwa Bwana Yesu.
Listen.
Sikia.
Why did God tell Moses that it was a holy ground?
Mungu alipomwambia Musa, kwa nini Mungu alimwambia Musa kwamba ile ni ardhi takatifu?
He said, where you are standing is holy.
Alimwambia hapa unaposimama ni ardhi takatifu.
Because God had changed that ground to be holy.
Kwa sababu Mungu aliifanya ile ardhi kuwa takatifu.
God is going to change wherever you are standing to be holy.
Mungu anakwenda kupabadilisha kokote unaposimama pawe patakatifu.
He is the one who makes it to be holy.
Yeye ndiyo anayefanya kuwa takatifu.
Everything that comes from God is holy.
Kila kitu kinachotoka kwa Mungu ni kitakatifu.
The blessings that come from God is holy.
Baraka zinazotoka kwa Mungu ni takatifu.
The successful life that comes from heaven is holy.
Maisha ya mafanikio yanayotoka kutoka mbinguni ni matakatifu.
The successful marriage from God is holy.
Ndoa ambayo ina mafanikio inayotoka mbinguni ni takatifu.
Because whatever comes from God is holy.
Kwa sababu chochote kinachotoka kwa Mungu ni kitakatifu.
Amen.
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 And who makes it holy is God.
Anayeifanya iwe takatifu ni Mungu.
Who makes it holy is God himself.
Anayeifanya iwe takatifu ni Mungu mwenyewe.
That's why he's going to make everything to be holy today.
Ndio maana anakwenda kufanya kila kitu kuwa kitakatifu leo.
He's going to prepare the land for you.
Anakwenda kuitengeneza ardhi kwa ajili yako.
He's going to prepare the ground for you.
Anakwenda kuitengeneza ardhi kwa ajili yako.
He's going to make sure the land is blessed for you.
Anakwenda kuhakikisha kwamba ardhi imebarikiwa kwa ajili yako.
He's going to make sure the land is blessed
Anakwenda kuhakikisha kwamba ardhi imebarikiwa kwa ajili yako.
for you. So that whatever you'll do
Ili chochote utakachokifanya
will bring success.
kiwe cha mafanikio.
Will be successful.
Kiwe kina mafanikio.
Somebody said,
Mtu alisema,
does God prepare land?
je, Mungu anatengeneza ardhi?
Does God make a land to be good?
Je, Mungu anaitengeneza ardhi iwe nzuri?
To be fruitful?
Iwe inazaa matunda?
The answer is yes.
Jibu ni ndio.
God can deliver back the land to be successful.
Mungu anaweza akaibadilisha ardhi iwe ya mafanikio.
He can change it to be successful.
Anaweza akaibadilisha iwe ya mafanikio.
So where you are staying,
Kwa hiyo kokote unapokaa unakwenda kuwa na mafanikio.
you'll be successful. The Bible says
Biblia inasema
in the book of Psalms
kwenye kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 9.
65 verses 9. The book of Psalms 65 verses 9.
Kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 9.
Thou visitest the earth, thou visitest the earth and waterest it. Thou greatly enriches it with the river of God, which is full of water. Thou preparest them corn when thou hast so provided for it. That is the book of King James Version. But I want to read the same verse to you in the Amplified Version. I found it a bit understandable.
Ninakwenda kukusomea kifungu hicho hicho cha Zaburi 65 mstari wa 10 katika Amplified Version AMP.
In the Amplified Version,
Kwa version ya AMP, Amplified Version
65 verses 9,
65 mstari wa 9.
it says,
Biblia inasema,
you visit the earth.
umeijilia nchi,
He said, you visit the earth.
umeijilia nchi.
I love the version.
Ninapenda hii version.
If you take it straight in Kiswahili, the way it's pronounced
Ukibadilisha kwa Kiswahili inavyotamkwa na maana yake inamaanisha
and its meaning, it means unaitembelea nchi.
you come to the land, you visit the land,
You visit the land. Unaitembelea nchi.
you visit the land.
Hallelujah. You see, when you have a visitor,
Ukiwa na mgeni,
He has come, maybe he has come from the village, or he has come from town, and he has come to visit.
Labda ametoka kijijini ama ametoka mjini na amekuja kukutembelea.
There must be a purpose of visitation.
Lazima kuwe na sababu ya kukutembelea.
Hallelujah. Hallelujah. And here, when God comes to visit
Na hapa Mungu anapokuja kuitembelea ardhi,
the land, there is a purpose of visitation.
kuna sababu ya kuitembelea.
So it says, you visit the earth
Umeijilia nchi
and saturate it
na kuistawisha,
with water. You greatly enrich it.
umeitajirisha sana.
You see, once God has visited the land,
Mungu anapoitembelea ardhi,
once he has visited your workplace,
anapoitembelea kazi yako,
once he has visited you, the place of your business, the area of your business, once he has visited that marriage,
anapoitembelea sehemu ya biashara yako, sehemu ya biashara yako, anapotembelea ndoa yako,
once he has visited your home,
anapotembelea nyumba yako, lazima kuwe na mabadiliko.
there must be a change. He said he saturated.
Anasema anaitajirisha, anaitajirisha.
He saturated. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Somebody's life is going to be saturated.
Maisha ya mtu yanakwenda kustawishwa.
Somebody's life is going to be saturated.
Maisha ya mtu yanakwenda kustawishwa
Because God is going to pay us a visit.
kwa sababu Mungu anakwenda kututembelea.
I love to hear it when God is paying a visit in my life.
Napenda kusikia kwamba Mungu anayatembelea maisha yangu,
Normally when God pays a visit in my life,
kwa sababu kawaida Mungu anapoyatembelea maisha yangu, kila kitu kinabadilika.
everything changes. Everything changes.
Kila kitu kinabadilika.
When God will visit your life,
Mungu anapokwenda kutembelea maisha yako, anakwenda kuhakikisha anayastawisha maisha yako.
He will make sure He saturates your life. He will make sure He blesses your life.
Anakwenda kuhakikisha anayabariki maisha yako.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. The Bible says, in Amplified Bible, it says, He greatly enriches it.
Biblia inasema
You greatly enrich it. The river of God is full of water. You provide them with grain when you have prepared the land.
umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi.
The Amplified Bible says,
Amplified Bible inasema
you prepare the land.
unaitengeneza ardhi.
God prepares the land.
Mungu anaiandaa ardhi.
God prepares the land.
Mungu anaiandaa ardhi.
My God is going to prepare the land where you are.
Mungu wangu anakwenda kuiandaa ardhi uliopo.
He's going to prepare the land of your business.
Anakwenda kuandaa ardhi ya biashara yako.
He's going to prepare the land where you are going to do your business.
Anakwenda kutengeneza ardhi unaofanya biashara yako.
He's going to prepare your life at the land where you are going to do your business.
Anakwenda kutengeneza ardhi ambayo unakwenda kufanya biashara.
At the place of your work, he's going to prepare the land.
Na kwenye sehemu ya kazi yako anakwenda kuitengeneza ardhi.
He's going to make sure no more witchcraft.
Anakwenda kuhakikisha kwamba hakuna uchawi tena.
He's going to make sure no more witchcraft.
Anakwenda kuhakikisha kwamba hakuna uchawi tena.
He's going to make sure no more witchcraft.
Ataenda kuhakikisha kwamba hakuna uchawi tena.
He's going to make sure that no one is tampering with the place at your work.
Anakwenda kuhakikisha kwamba hakuna mtu anacheza na sehemu ya kazi yako.
Can someone say a big amen for that?
Kuna mtu anaweza kusema ameni kubwa.
Can someone say a big amen for that?
Kuna mtu anaweza kusema ameni kubwa kwa ajili ya hilo.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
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 Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Tell him or her, are you prepared?
Mwambie umejiandaa.
Tell him or her, are you prepared enough?
Muulize umejiandaa kikamilifu.
Tell him or her, are you prepared enough?
Muulize umejiandaa kikamilifu.
Hallelujah. If you're prepared, stand up wherever you are.
Kama umejiandaa, simama popote pale ulipo.
Someone has come with a blessing, with an offering to God.
Kuna mtu amekuja na sadaka kwa ajili ya Mungu.
I want to bless that person.
Nataka kumbariki huyo mtu.
Whoever has come with this offering, I want to bless that person.
Yoyote aliyekuja na hiyo sadaka, nabii wa Mungu anataka kumbariki.
No. Naomba mtumishi aibebe sadaka nimwombee huyo mtu. Baba, nambariki huyo aliyekuja nayo sadaka
Father, I bless the person who has come with this offering in Jesus' name.
katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Okay, patia watumishi waitunze. Hallelujah. I know you've come with an offering
Najua umekuja na sadaka
and you want God to change your life
na unataka Mungu ayabadili maisha yako kwa kupitia hiyo sadaka.
through that offering. It's through offering
Ni kwa kupitia sadaka
that God changes everything.
ambapo Mungu anabadilisha kila kitu.
It's through offering
Ni kupitia sadaka
that God opens the windows of heaven.
ambapo Mungu anafungua madirisha ya mbinguni
I'm going to pray for your offering.
na kwenda kuiombea sadaka yenu.
Dear Lord, it's through this offering that you are going to open all the windows of heaven for them.
Mungu, ni kupitia sadaka hii ambapo unakwenda kufungua madirisha ya mbinguni.
Change their lives.
Badilisha maisha yao.
Let them have a testimony.
Wape ushuhuda.
And from today,
Na kuanzia leo
let their life be filled with testimony.
maisha yao yajazwe na ushuhuda.
Let their life be filled with testimony.
Maisha yao yajazwe na ushuhuda.
May my Lord bless you
Mungu wangu awabariki chochote mnachokifanya kwa kupitia sadaka hii.
in whatever you do. Through this offering, receive all the blessing in the mighty name of Jesus.
Pokeeni mibaraka yote kwa jina lenye nguvu la Yesu.
Amina.
Amen.
You can put your offering. Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Those with tithe, those with tithe,
Zaka.
and those with offerings,
Na wale wenye sadaka,
you can now take your offering,
unaweza ukachukua sadaka yako sasa,
your thanksgiving,
shukrani yako
and your tithe.
na fungu lako la 10. Zawadi gani mimi